Za baby, tangu ulikuwa unasoma huko nilikuwa mpweke, nilikuwa sina hata cha kushika. Tangu uondoke nilikuwa sina hata demu.
Baba kweli.
Usinite baba bwana, mbona hivi na wewe unataka kunizingua? Eh?
Haya sawa baby.
Mambo si hayo. Ah, wacha we.
Unavyopenda kuitwa baby.
Sasa mambo si kama hayo bwana, nisikilize. Mimi tangu uondoke nilikuwa sina demu wala nini. Mimi nakupenda wewe tu mwanangu. Na mimi usinite babako, nite baby. Mimi nakupenda. Umesikia?
Unayosema yana ukweli?
Sina yana ukweli, kwani nikutanie? Kwani nikutanie? Hakika mimi nakupenda wewe peke yako. Eh? Sina mwingine. Ulivyotoka mimi nilikuwa nateseka. Ah.
Jamani.
Sasa nisikilize. Sema shida zako zote zote.
Cha kwanza basi unaniona sijasuka.
Ndio.
Nataka nisuke nipendeze.
Ndio.
Nataka simu kubwa iPhone macho matatu.
Zile za kuperuzi.
Afu nataka viatu, nataka nguo, twende shopping.
Shopping. Sasa hilo limeisha. Dada yako yupo ndani?
Hayupo.
Hayupo. Sasa nikwambie kitu. Mimi na wewe tangu uje sijakugusa.
Jamani.
Nataka nikuguse kidogo tu.
Basi haina shida mpenzi wangu.
Sawa.
Unajua nipogo vizuri kwenye sekta hiyo.
Uko vizuri?
Nitakuridhisha kabisa.
Ndio maana nakuonaga wivu hata wakati uko shule huko. Niko nakuonea wivu nikasema wewe asitembee na wanafunzi wenzie. Haya, wapi tena mwanangu na kibegi?
Sasa wewe si uliniambia mimi niondoke nyumbani? Si ndio naondoka nyumbani sasa? Nimepata mwanaume wa kuishi naye.
Umepata mwanaume wa kuishi naye?
Eh.
Mwanamume gani? Huyu Juma? Eh?
Si ndio huyo huyo? Kwani si mwanaume huyo?
Ah, mimi nilikuwa nakuuliza tu mwanangu. Kama umepata mwanamume wa kuishi naye, nenda. Yeye kukushinda utarudi hapa nyumbani na kutaka kila la heri.
Eh, asante. Basi ndio inatakiwa iwe.
Utulie tu.
Sasa mwenyekiti, mbona sikuelewi elewi ndugu yangu? Ile kesi umeizima zii. Kwa nini? Hebu ifufue ile kesi hapa mtaani pachangamke. Mtaani kumepoa sana kaka. Eh? Yaani unakuwa kama sio mwenyekiti, wewe ndio kiongozi wetu, hautakiwi kuonewa. Tena anaye kuonewa ni yule mwanamke kabisa, hata hajiwezi kweli ndugu yangu. Eh? Unatumiliki wananchi wangapi alafu aje akuonewe yule mmoja, na bado kesi umeikalia kimya, au umekula rushwa kaka?
Kuhusu ile kesi sasa hivi nimeamua kuachana nayo.
Umeamua kuachana nayo?
Maisha mengine yaendelee.
Yaani unaamuaje kuliacha kama lilivyo? Wewe ndio kiongozi, haitakiwi kuonyesha unyonge. Wewe ndio kiongozi wetu sisi, inatakiwa ifufue hiyo kesi. Yaani fufua hiyo kesi upya hapa mtaani pachangamke, huu mji uchangamke. Na kama kiti cha wenyekiti kimekushinda nitakalia mimi kaka. Mbona unaonyesha unyonge? Maana mimi ni shupavu. Hawezi kunishinda yule mrembo kabisa yule. Anakukalia wewe kabisa, anakupiga, anakupiga, bado namwangalia kaka. Kama umekula rushwa kwa yule mwanamke ili muizime kesi, endelea kula rushwa na mimi niendelee kula embe langu kaka.
Hapana, sijapewa chochote. Ila ni mimi mwenyewe na maamuzi yangu ili kuepusha lawama mtaani, lapsha lapsha za hapa na pale. Kwa hiyo ujue kuna maisha mengine baadaye. Kwa hiyo si vibaya, ngoja niendelee tu na mambo mengine.
Unasameaje mtu amekukosea? Nishakwambia hivi, kama hiki kiti kimekushinda, nitakalia mimi. Fufua kesi bwana. Acha upumbavu kaka. Yaani kabisa umekaa kabisa kiongozi tunayekutegemea, unasema sijui nimeliacha, nimeliacha. Hiyo kesi unaiachaje? Kama huiwezi Acha tupambane sisi tukalie hicho kiti. Tuachie kiti tukalie sisi.
Kwa nini wewe hili jambo unaling'ang'ania sana?
Na.
Hili jambo kwa nini unaling'ang'ania sana?
Lazima niling'ang'anie wewe ni mwenyekiti wetu. Haiwezekani udharaulike hapa mtaani. Yaani wewe ukishindwa mimi nitalivalia njuga. Haiwezekani kaka.
Ina maana mimi ukiona nimekaa kimya, ina maana hakuna mtu yoyote wa kuliendeleza. Ni mimi mwenyewe na maamuzi yangu.
Ah, umekula rushwa. Umekula rushwa kaka. Umekula rushwa. Basi nami acha niendelee kula embe langu kaka.
Serikali yetu kwanza inakataa rushwa.
Ah, umekula wewe.
Rushwa ni kitu ambacho mimi mwenyewe namba moja nakipinga na sikipendi. Kwa sababu hiyo inanyima haki kwa wengine. Kwaona mimi sitaki kupita humo.
Hakuna, ungekuwa unapinga rushwa usingekubali unyonge. We mwenyekiti gani we? Nishakwambia kama huwezi kukalia hicho kiti, niachie mimi nitakalia, afu nitapambana uone ninavyo uendesha huu mtaa vizuri. Mwenyekiti gani unakuwa mnyonge kaka? Mimi naenda. Pambana bwana. Safi. Mwenyekiti mnyonge.
Mke wangu, mbona hata siku moja unisumbui? Yani nimekuja nimekukosa, kila siku nikija na kukuta hapa nyumbani. Sijasikia hata unaenda kwenye vikoba na wanawake wenzako. Yani every time mwanamke unakaa ndani, umekuwa kama dekio sasa. Saa ingine hata dekio nakuta limepelekwa na upepo liko kule, ila wewe still there. Watu wewe wana wa bwana. Yani nini kinachotakiwa kuendelea?
Hivi sasa wewe, ngoja nikuulize swali. Hivyo vikoba unavyosema vikoba, mimi napeleka nini? Napeleka makalio yangu haya. Eh?
Hapana,
Muda wote niko ndani humu nimekaa.
usipeleke makalio, watayapasua. Sikiliza, yani nachotaka nachomaanisha mimi watu waamini kwamba wewe unatafuta hata issue za kufanya. Yani sio muda wote mwanamke uko ndani kweli. Yani hata nguo za ndani kuna muda zinapelekwa na upepo, saa ingine sikukuti umevaa, lakini wewe nakukuta humo. Sasa maisha gani haya kugandana gandana humo ndani? Mwisho nyumba iungue tufie ndani. Mwanamke kuwa unajiongeza, unatoka unakipigisha upepo huko, watu wanapigwa na upepo kidogo, maisha yanaenda. Wewe wadi wadi
Sasa wewe unaongea sana tatizo kama chiriki. Haya, unataka nitoke ndani ya nyumba.
ukafanya hata biashara huko.
Nipe mtaji sasa, nipe hela.
Kwa shida ni msingi.
Nikafanye sasa nikafanye biashara, nafanya biashara alafu na nini mtaji kwa?
Shida ni msingi.
Sasa si ndio huo?
Yaani nimefurahi wako unajielewa. Mimi nikajua biashara nikikwambia ufanye utajiongeza. Biashara wewe unayo, lakini ndio hutaki kuitumia anyway. Mimi ngoja nitakutafutia biashara. Mimi mwenyewe nishachoka, kila nikirudi kama matendegu, kama sio mapapai. Tafuta kazi ya kufanya.
Kuna gubu. Kubwa. Yaani hiki. Chakula usimalize sasa, nimeweka kidogo kwa ajili ya watu wawili.
Kwa hiyo mimi hiyo mimi nitakurudishia siku mbili hizi.
Sasa mimi sijatembea na hela hapa leo.
Nitumia hata kunitumia kwenye simu basi, maana ni swala muhimu sana, inabidi niwe na hela keshi.
Hapa simu sijabeba, labda utapitia nyumbani.
Kwa hiyo nitakuja kuchukua hapa.
Ndio.
Lini sasa nije?
Sasa wewe una shida nayo lini kwani?
Mimi nilikuwa nayo shida sasa hivi. Kwa hiyo hata ukisema baadaye mimi nikienda hivi nyumbani naweza kajia hapa.
Basi baadaye.
Basi baadaye basi hamna shida.
Nimeona kwa macho yangu, kwani sijaona?
Hapa iko swala la hela, tunaongelea swala ile hela.
Swala la hela, hela la nyoko, unazungumza na kimwanamke hiki unasema swala la hela.
Si nikwambia naenda kutafutia mtaji hapa, ndio kwa namuomba hela huyu yani.
Ni nani yako yule unamwomba mtaji?
Si jirani tu wewe umjui huyu Aisha.
Na unamshika na shavu. Wewe unatembea na waume za watu wewe.
Sasa yani jamani.
Alafu mimi ninavyoongea naomba usiseme jamani. Alafu kwenda nyumbani.
Yani kwamba wewe
Nyumbani wewe kwenda wewe. Yaani wewe wakwenda kutembea na vitoto vidogo eh?
sasa kwani ukutembea umetukuta tunafanya?
Wewe uliniambia aje? Wewe tulia. Tena ufunge bakuli lako ili usiongee ninavyoongea mimi. Yaani wakunichanganya mimi na vitoto vidogo vile vinanuka maziwa ya mama yao bado havijamaliza kunyonya hivi.
Umetukuta tunafanya, umetukuta tumesimama.
Wewe mimi sio mpumbavu, najielewa. Hivi kwa nini unanidharau wewe dogo?
Wewe pale ndio nilikuwa nakuombea mtaji, yani nilikuwa namkopa yule, yani biashara.
Unanidharau kitu gani? Oh.
Wewe umesema unataka kufanya biashara.
Kwa hiyo wanawake ndio wanaokupa wewe hela za mitaji, si ndio?
Yule na hela yangu namdai yule.
Unamdai hela rwa nyoko, unamdai hela rwa nyoko.
Sasa
Mbona unaongea uongo? Unamdai hela wapi?
mbona unapiga
Unamdai hela gani? Hela zipi unamdai? Sema kweli, hela zipi unamdai?
mbona wewe mwanamke kwenye kupigana?
Hela za kumdai.
Kwenye kupigana wewe mwanamke uko vizuri kuliko kitandani.
Vya kuingia chumbani za kudaiana.
Kwa nini? Kwa nini unapigana kuliko tendo na
Unataka nikuonyeshe vizuri kwa nini napigana? Unataka nikuonyeshe? Unataka nikuonyeshe?
Sasa mbona unapiga?
Sasa subiri kwanza wewe unataka sasa sikiliza.
Mbona kitandani hauna nguvu hizo?
Habari za kunichanganya na vitoto vidogo nitakuja niue.
Hamna shida.
Mimi mwenzako tendo la kuua ni dakika 0, umenielewa?
Sawa, najua.
Alafu nenda ndani sasa. Namfuata huyo mpumbavu mwenzio.
Niende ndani.
Wewe nenda ndani.
Kwa hiyo leo sipati huo.
Wewe nimesema nenda ndani kwani wewe huwezi kutembea?
Leo sipati, leo sipati.
Sasa na wewe nakuja.
Hivi mapenzi waga unataka nini? Maana vyote nilitoa na bado nikapigwa chini. Upepo wa penzi ukivuma, kuna muda utaenjoy, utageuka Barnaba kanishika.
Yaani wewe unanichukulia mimi kwamba azimo yani nesikaja muntu. Zimetimia nikwambie ukweli. Unajifanya mjanja. Hapa haondoki mtu.
Bwana, huyo itabidi tumpishe mwenye nyumba, kodi sina. Na ndai miezi 8. Nimeshamzungusha, imagine nimemzungusha mtu miezi 8. Mtoto amezaliwa ameanza shule, bado namzungusha. Kwa hiyo cha msingi, move a lot of your stupid things where you go. Yaani toa vitu vyako, tuondoke tumpishe. Sisi anaona atafaidi, tumwachie nyumba yake.
Kodi rwa nyoko wewe baba, sikiliza nikwambie. Yaani ulipoamkia saa hizi nilishaamka zamani. Kwa hiyo mimi ni mjanja kuliko wewe. Usijifanye kwamba wewe ni mwerevu kunipita. Oh, baba nimesema hapa haondoki mtu. Alafu hayo masuala ya kodi, masuala ya kodi yamekujaje hapa? Wakati mimi najua hii nyumba yetu ya urithi, si ni nyumba yetu ya urithi. Kodi sasa imekujaje? Mbona ghafla?
Unaona bishana mimi. Nakwambia toka humo ndani, kodi hakuna.
Mimi nakwambia sitoki baba, nenda.
Wewe kibonge mafuta, toka humo ndani, kodi hakuna.
Nimesema sitoki baba. Wewe kama unaenda nenda.
Kwa ng'ang'ania nini humo? Hamna kodi, toka tuondoke.
Kodi wa nyoko nenda wewe, sitakujua hapumbavu.
Hutaki? Sasa sikiza, utakula maisha yako. Kwenye maisha yako unaona wewe chizi, utakula maisha yako. Siachi hata 100.
Ondoka.
Toka hapa, toka utanivunja mimi.
Kama ni njaa mimi mwenzako nimezoea na kaaga na njaa, mwisho wa siku chakula utaleta mwenyewe. Rwanyoko pumbavu kabisa. Ehe. Ongea sasa. Mbona sasa uongee? Ujinga wako wewe unaofanya saa hizi mimi nimeshaufanya zamani. Ndio nikwambie sasa. Haya tuko wawili. Ongea. Hakuna kukusaidia hapa wa kunishika mimi hakuna. Mimi ndio Mwaisa Mtata, nakwambia ukweli. Mimi sichezagi na watoto wadogo. Wewe ni mtoto mdogo kwangu mimi, unifikie hata kidogo. Umeniharibia maisha wewe mpumbavu. Umeniharibia maisha mimi. Nyumbani sikai kwa sababu yako. Na kule ninakoishi na hati hati ya kufukuzwa. Yote aliyesababisha ni nani? Ni wewe. Sasa mbona umenyamaza? Sema fyoko nikufiokole. Ongea. Mdomo huna wewe, huna mdomo, wewe ni bubu. Sasa nakwambia. Nakwambia hivi baba, hii ni amri wala sio ombi. Nikifukuzwa huko ninakokaa, natia maguu hapa. Umewahi kuhama nyumba kwa ajili ya mtu? Nitakuhamisha nyumbani kwako, nitaishi mimi. Mbavu zako. Yaani wewe wakunitingishia mimi viberiti mimi? Unatingisha kiberiti mimi nawaka, ni moto. Shauri yako. Chezaga nao unaochezaga nao. Cheza na uliofikania nao huko. Rwanyoko. Yaani unaanza kunitishia mimi? Wewe. Tena una bahati leo ni kama mudi yangu iko vizuri. Leo tena ningekukaanga hapa wewe. Mwepesi kabisa wewe. Una kitu. Una nini wewe? Kitu gani ulicho nacho? Mbili kasorobo. Hauna kitu, sifuri, zero.
Una bahati mdogo wako karudi. Asingekuwa mdogo wako ungeozea jela.
Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani, shindwa vipi niepuke mapenzi, nipe break usijefanya niumbuke.